Hujambo na karibu msikilizaji na mtazamaji wa Jumuiya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo Jumatatu tarehe 21 mwezi Septemba mwaka wa 2020. Kwenye taarifa yetu ya kwanza, nchini Kenya, tume ya walimu TSC imeagiza walimu wa shule za sekondari na msingi kurudi shuleni kuanzia Jumatatu tarehe 28 mwezi huu. Tume ya walimu nchini Kenya TSC imeagiza walimu wa shule za msingi na sekondari kurudi shuleni kuanzia Jumatatu tarehe 28 mwezi huu wa Septemba, wajiandae kwa ajili ya kufunguliwa tena kwa shule. Hata hivyo, waziri wa elimu George Magoha amesema pendekezo la shule kufunguliwa tena litajadiliwa na kamati pana ili kuafikia kuhusu tarehe kamili ya kufunguliwa kwa mashule. Na nchini Uganda, hatimaye waumini wa imani mbalimbali wataweza kushiriki ibada ya pamoja baada ya kipindi cha miezi 6. Hii ni baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kulegeza baadhi za kanuni za kupambana na ugonjwa hatari wa COVID-19. Hatimaye waumini wa imani mbalimbali wataweza kushiriki ibada ya pamoja baada ya kipindi cha miezi 6, lakini masharti ni kwamba hadi watu 70 tu ndio wataruhusiwa katika mikusanyiko ya ibada, iwe kanisani au msikitini. Hii ni kufuatia kulegezwa kwa kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 iliyotangazwa na Rais Museveni siku ya Jumapili jioni. Kanuni zingine zinazohusiana na kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 ambazo amelegeza ni kuruhusiwa kwa watalii kuja na kuondoka Uganda na kufunguliwa kwa mashule kwa wanafunzi wanaomaliza masomo yao kwa ngazi mbalimbali. Na waziri wa elimu na michezo nchini Uganda Janet Museveni ameamuru uchunguzi wa haraka kubaini moto uliochoma jengo kuu la chuo cha Makerere usiku wa mkesha wa Jumapili. Waziri wa elimu na michezo Janet Museveni ameamuru uchunguzi wa haraka ufanyike kubaini kilichosababisha moto uliochoma jengo kuu la chuo cha Makerere usiku wa mkesha wa Jumapili. Waziri alisema haya alipozuru chuo cha Makerere Jumapili asubuhi. Jengo hilo lilishika moto usiku wa kuamkia Jumapili. Aidha, moto mwingine ulizuka jana jioni na kuteketeza ofisi ya makamu chansela wa chuo hicho.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.